Karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Leo bwana naenda kukuelekeza au kukuonyesha application 20, sawa, ambazo unatakiwa kuwa nazo kwenye simu au ambazo zitakusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye simu yako, sawa. Application hizo ndaenda kukuonyesha zipo katika kategori mbalimbali, sawa. Application ya kwanza inaitwa Brave Browser, sawa. Brave Browser hii bwana, Brave Browser ya ni web browser ambayo inaweza kukusaidia wewe kuplay video za YouTube on the background. Yani kwa mfano unaweza ukawa una play YouTube videos lakini bado ukaona ukaweza kufanya mambo mengine kwenye application nyingine. Let's say kwa mfano nimeclick kama hapo nika search YouTube, then let's say nika hii nyimbo hii, sawa, afu nikatoka, sawa, unaona nikaja kabisa nikananilii,
Early in the morning, I still get a little bit nervous.
unaona, nikaingia Instagram huku, unaona,
Fighting my anxiety constantly, I try to control it.
unaona, sawa. Kwa hiyo hii application bwana unaweza ukaplay video YouTube na bado ukafanya mambo yako mengine kwenye application nyingine. Application ya pili ambayo naenda kukuonyesha inaitwa OnStream. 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 Sawa. OnStream hii bwana ni application ambayo unaweza ukaangalia movies online, sawa, ukawatch, sawa. Alafu bila kusahau ile application ya kwanza ambayo inaitwa Brave Browser ile unaweza ukaipata Play Store, unaweza ukaitafuta kwenye Google pia ukaipata. Hata hii pia OnStream unaweza ukaitafuta kwenye Google, haipatikani Play Store, ila unaenda kwenye Google na search. Sawa, hii OnStream. Unaona kama hivi nimeclick nakutana na movie mbalimbali nyingi tu, naweza nikawatch hapa. Sawa. Haya. Application ya tatu ambayo naenda kukuonyesha inaitwa Classify TV hapo. Hii ni application ambayo unaweza kuangalia mpira online, mpira wowote wa Ulaya unaweza kuangalia ligi zote. Kuna chaneli nyingi sana ambazo zinaonyeshwa kwenye hii application. Unaona? Hapa kuna ligi, unaona? Yaani wanaonyesha kwa mfano sasa hapa mimi nataka niangalie labda huu mpira wa Portugal huu unachezwa Portugal na Ireland. Na nikisha click kama hapo nachagua channel, inakupa option mbalimbali. Let's say mimi nika click hapa. Hapa imeenda kwenye ads, unaitoa kwenye ads. Unaona? Unaona quality yake? Quality ya maana.
For Ireland. Molumby.
Sawa?
Cullen.
Sawa. Pia unaweza kuangalia mpira hapo, unaangalia ni Spain na Georgia hapa. Unaikibonyeza kama hivi nakuletea nani mbalimbali. Unaona?
Really well in that game.
Unaangalia kama hivi. Haya, hiyo ni application ya tatu. Sawa, hii Classify inapatikana Google. Sawa, haipatikani Play Store, inapatikana Google. Sawa. Nyingine ya nne inaitwa 433 Football. Hii bwana inapatikana Play Store. Hii ni application ni kama zilivyo Live Score. Unaweza ukaangalia fixtures za mechi, unaweza ukaangalia taarifa mbalimbali za mechi, unaweza ukaangalia taarifa mbalimbali za michezo. Sawa. Hii inapatikana Play Store. Sawa, inapatikana Play Store. Ni nzuri sana hii. Yeah, unaweza ukaangalia hapo. Oh, Play Store, sorry, hizi ni ads mbalimbali. Ya nitoke. Yeah. Sawa. Hizi ni ads mbalimbali. Okay. Hapa inaniomba update. Kwa hiyo kwa mfano kisha download hapo itakuwa imejiupdate moja kwa moja kwa sababu utakuwa umedownload the latest version. Nitatoka, lakini ukisha download utaiona. Haya, application nyingine ambayo ni application ya tano ni Black Hole. Black Hole. Black Hole inaitwa Black Hole. Sawa, hii hapo. Black Hole ni application ambayo unaweza ukadownload video ya social media yote ile. Sawa? Naona hizi na nini application hizi zinaomba update kwa sababu sijazi update siku nyingi. Sawa? Hii Black Hole yenyewe ni unaweza kuitumia. Sawa? Wewe mwenyewe unachukua link kule, unakuja una copy hapa kwenye Black Hole, inakudownload iwe link ya Instagram, iwe ya TikTok, iwe ya Twitter, iwe ya wapi, na inakudownloadia bila watermark. Sawa eh? Haya, application nyingine ambayo ni ya sita, naenda kuonyesha application moja inaitwa VN Editor. VN Editor hii hapo inaitwa VN Editor. VN Editor ni application ambayo unaweza ukaedit, yani ipo kama CapCut. Sawa, unaweza ukaedit video zako. Unaona ilivyo eh? Ehe. Ukishaingia unakutana na kinani cha plus. Unaona ilivyo new project na ipo kama CapCut, inakusaidia vizuri sana ku edit picha zako labda kama ni video, kama ni picture, it's okay. Nyingine application nyingine ya saba ambayo nitaenda kukuonyesha inaitwa Canva. Canva ni application ambayo unaweza ukaedit picha, unaweza ukaedit videos. Nadhani wengi wanajua Canva. Sawa eh? Haya, application nyingine ya nane ambayo nitaenda kukuonyesha inaitwa Pinterest. Pinterest hii hapo. Sawa, Pinterest. Pinterest hii bwana inapatikana Play Store. Unaipata tu Play Store. Hii bwana Pinterest ina design nyingi sana, design mbalimbali ambazo zilishafanywa na watu. Unaweza ukasearch background, unaweza ukasearch mockup, unaweza ukasearch nini PNG image, unaweza ukasearch background, wallpaper nini, kila kitu. Yani humu unapata vitu vingi. Kwa mfano ni graphics designer, unapenda kuangalia sample za design ambazo zimefanywa na watu wengine, unaweza ukaona unaangalia huko, unaenda una search sample yako unaangalia. Kwa mfano let's say umeipenda design hii hapa. Let's say umeipenda design hii. Sawa, hii hapa, hii ya chakula. Unaona? Kama ukishaipenda hii, unaweza ukaangalia kwa sababu na mimi nataka nitengeneze kama, ila content ndio ziwe tofauti. Sawa? Ehe, unaweza ukaangalia. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kuangalia design mbalimbali ambazo zimefanywa na watu, ukaenda na time, ukaenda na muda za watu wanavyobadilisha design mbalimbali. Unaona kama zilivyo design hizi nyingi. Kwa mtu unaweza ukawa unatumia hii kwa ajili ya kuangalia design za kufanya kwenye Photoshop. Sawa? Hii inapatikana Play Store. Application ya tisa ambayo naenda kuonyesha inaitwa X Recorder. X Recorder. Hii X Recorder inapatikana tu Play Store. Sawa eh? Hii bwana unaweza ukarekodi screen yako. Kwa mfano, unaona sasa hivi ninachokifanya hapa, na rekodi screen yangu ya kwenye simu. Maana yake hapa natumia X Recorder hii ambayo natumia kurekodi hapa kwenye simu. Una rekodi screen yako unachokifanya kwenye simu. Sawa eh? Inaitwa X Recorder. Sawa eh? Ipo Play Store, unaweza ukadownload. Application nyingine ya 10 inaitwa Truecaller. Truecaller. Hii Truecaller bwana inapatikana Play Store. Hii Truecaller yenyewe inakusaidia nini? Truecaller yenyewe inakusaidia kwa mfano, mtu labda amekupigia simu ni namba ngeni, sawa eh? Sasa haumjui ni namba ngeni, lakini Truecaller inakusaidia kutambua ile namba ni ya nani. Yaani kwa mfano amekupigia mtu, lakini sasa yenyewe inatakiwa uwe kwenye data, yani uwe umewasha data, sawa eh? Uwe umewasha data kwamba yani inatakiwa uwe online, uwe umewasha data. Kwa mfano mtu akikupigia ambaye namba ngeni, mara nyingi inakusaidia kutambua yule ni nani, yani inaleta jina. Kuna mtu labda, kuna mtu ambaye alishawahi kumsave kwenye namba, kwenye hiyo namba, yani kuna mtu alishawahi kumsave hiyo namba ambayo kwako imekuja ngeni, kuna mtu alishawahi kumsave sehemu, kuna mtu amemsave sehemu, itakuletea lile jina ambalo limeseviwa kule kwenye ile namba nyingine. Au labda mpo watatu, si ndio? Alafu katika hao watatu mmoja akakupigia namba ambayo ni ngeni, si ndio? Ikaja kwako ngeni, lakini kama rafiki yako anao ile namba yako, anao ile namba ambayo imekuja ambayo umepigiwa wewe, anayo mtu mwingine, na ile yule mtu mwingine ile namba yake unayo, inakuletea jina ambalo amelisave yule rafiki yako. Si hapo umenielewa concept? Lakini hii inakusaidia sana sana kwenye kutambulisha ile namba ngeni, inaweza kukuletea jina sometime. Sawa? Hiyo ni ya 10. Application nyingine ya 11 inaitwa ING Saver. Hii hapo ING Saver. Sawa? ING Saver. ING Saver ni application ambayo inakusaidia wewe kudownload video za Instagram.
Una copy to link, unaenda una paste hapa, mambo yanaisha. Sawa eh? Ehe. Una nani vizuri tu, una paste vizuri, una kama hivi nikisha click kama hapo, utachukua hapo, utakuja uta paste hapa nani yako sehemu inaandikwa paste, mambo mazuri, una download video zako. Sawa eh? Ehe. Nyingine ya 12 inaitwa Edit. Edits. Edits bwana, hii ni application ambayo imetoka mwaka gani? So I think mwaka jana, mwaka huu. Hii hapa ni ambayo unaweza kuedit video za Instagram. Kwa badala ya kutumia CapCut unaweza kutumia hii. Sawa eh? Ehe. Badala ya kutumia CapCut unaweza kutumia hii kwa watu ambao una edit video za Instagram, unaweza kutumia hii kuedit. Sawa, inaitwa Edit. Inapatikana tu Play Store. Sawa eh? Ehe. Hiyo ni nadhani ni ya 12 au ya 11, nimesahau, lakini tunaendelea, sawa? Niashumu hiyo ni ya 11, naenda ya 12. Sawa eh? Ehe. Ya 12 inaitwa Movie Box. Movie Box. Movie Box bwana ni application ambayo unaweza ukaangalia movie. Hii inapatikana tu Play Store. Sawa eh? Ehe, unaweza ukaangalia movie. Unaona kama hivi. Nadhani wengi wanajua Movie Box, wengi wanapenda kutumia kuangalia movie nini. Sawa eh? Unaweza ukaingia Play Store ukaidownload tu, ni nzuri. Sawa eh? Hiyo ya 13 inaitwa Zapya. Zapya hii ni ya 13, inaitwa Zapya. Hii Zapya bwana inapatikana Play Store. Hii Zapya itakusaidia nini? Zapya itakusaidia wewe kushare files kutoka kwenye PC kwenda kwenye simu faster. Ipo kama Xender hii, yaani iko faster sana kuliko hata Xender muda mwingine. Sawa eh? Ni nzuri mno. Una download kwenye PC, una download na kwenye simu. Kwenye PC ipo ndani yake version yake, na kwenye simu ipo version yake. Ni nzuri sana kushare files kubwa kubwa. Sawa eh? Hiyo ni ya 13. Ya 14 inaitwa CamScanner. CamScanner nadhani wengi mnaijua hii. CamScanner hii hapo. CamScanner. Nadhani wengi mnaijua, ni kwa ajili ya kupiga picha documents. Sawa eh? Kuweka kuchange kwenda kwenye PDF. Nadhani wengi mnaijua hii. Tuachane nayo. Ya 15 inaitwa PDF Scanner. PDF Scanner hii hapo. Hii ya kwanza kabisa huko. Na yenyewe inakusaidia vile vile, inafanya kazi kama CamScanner. Unaweza ukaedit, ukapiga picha, ukachange kwenda kwenye PDF. Sawa eh? Hiyo ni ya 15. Application nyingine ambayo ni nzuri naweza nikakuonyesha, zimebaki 5, sawa eh? Inaitwa Vidmate. Vidmate. Hii Vidmate nadhani wengi mnaijua. Vidmate ya nadhani wengi mnaijua. Inatumika kudownload muziki, inatumika kudownload vinini. Nadhani wengi mnaijua hii Vidmate. Sawa eh? Nadhani wengi, nadhani hizi ni ads. Sawa eh? Unaweza ukadownload hapo. Ya, inapatikana tu Play Store au unaweza ukaenda Google ukaipata. Zaidi zaidi nenda Google. Sawa eh? Ya 16, no, ya 16, ya 16, 16, 17, yani sawa, ya 17, niseme ya 17. Sawa eh? Ya 17 inaitwa SofaScore. SofaScore, wapenda mpira sasa ya kwenu. Ipo kama ile ambayo nilitaja kule ambayo ni 433 football. Hii na yenyewe inakuonyesha mechi na kuonyesha taarifa za nanili za mechi nini na nini. Ya, ipo kama hivyo. Sawa eh? Hiyo ni ya 17. Naona eh? Alafu ya 18 ya inaitwa 8D Music. 8D Music ipo kama Boomplay. Hii hapa inakusaidia kusikiliza muziki, sawa eh? Inakusaidia kusikiliza muziki, ya ipo kama Boomplay. Ni nzuri sana hii. Sawa? Ni nzuri sana hii, ina special feature moja nzuri sana ambayo mnaipenda. Kwa mfano, hii hapa inaweza kusaidia bwana kusikiliza muziki katika feature moja nzuri mno. Kwa mfano, let's say wewe umeconnect kwenye headphone. Sawa eh? Ukachomeka, labda ukaconnect kwenye earpods zako au kwenye headphone. Uko unasikiliza hii application. Kuna sehemu moja ya kuenable. Sawa eh? Una enable. Kuna sehemu moja ya kuenable. Ngoja nikuonyeshe mfano. Mfano hii hapa video, si ndio? Umebonyeza labda muziki hapo. Sorry, hapo ina load ads. Sawa eh?
Sorry, kuna feature moja hapa. Okay, yeah, hii hapo inaitwa 8D, inaitwa 8D. Hii ukibonyeza hii application, kama unasikiliza muziki kwenye earpods au kwenye earpods au kwenye headphones, sawa, au earphones, kuna feature fulani inakuwa inazunguka, yani kuna sound fulani waga ina produce, sawa. I think ukijaribu hii application utaenjoy sana, uta comment hapo utakapojaribu. Hiyo ni ya 18. Application nyingine ya 19 ambayo nataka nikuonyeshe, inaitwa CapCut. Najua wengi mnaijua eh? CapCut. Yeah, CapCut inanisaidia katika matumizi yangu ya kila siku, kuedit video, kufanya nini. Yeah, inaitwa CapCut. Sawa eh? Ehe. CapCut. Application ya 19 hii hapo. Oya, nadhani wengi mnaijua. Sawa eh? Ehe. Application nyingine ya mwisho kabisa ambayo nataka nikuonyeshe ni masuala ya AI. I think ni masuala ya AI ambayo naweza nikakuonyesha. DeepSeek. Yeah, DeepSeek. DeepSeek. DeepSeek nadhani wengi pia mnaijua DeepSeek. Kama hii ni AI kama ilivyo ChatGPT, sawa eh? Natumia kwenye mambo mengi sana, ku create contents, kufanya nini, kuuliza maswali mbalimbali, sawa eh? Ni AI bots ambayo inasaidia kwenye ni kama ilivyo ChatGPT. Ukienda Play Store nadhani inapatikana DeepSeek. Ukisearch tu DeepSeek ukinanilia hapo na allow with Google accounts, then mambo yanaenda. Kwa hapo hapo umenielewa vizuri vizuri sana. Kwa hizi ni baadhi ya application ambazo mimi zinanisaidia kwenye mambo yangu ya kila siku. I hope na utakuwa umeenjoy sana application hizi, ni nzuri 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 sana. Kama hujaelewa sehemu au kama unahitaji msaada kwenye sehemu yoyote ile, usisahau kucomment hapo chini kwa section, kwenye comment section. Lakini pia usisahau kufollow, kusubscribe my channels. I hope umeenjoy kinoma noma sana. Until next time, bye bye.